Tulia. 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 Wewe tugadi tu hapo, tuachie mtu wa kamera. Tulia, kuna kitu hapo. Tulia. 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 Tunawafichua. Tunawafichua. Wajenzi hao. Wajenzi hao. Tunawafichua. Wajenzi hao. Tunawafichua. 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 Fichua, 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 fichua. Kwa damu ya Yesu. Fichua, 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 fichua. Tulia. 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 Sikiliza. Kuta ikiwa imejengwa ndani ya mtu, hakuna mtu wa heshima anaweza kupatikana ndani ya familia. Kwa nini? Wamejenga kuta na wametamka iwe kwenye maisha yao. Tunayoyaona haya na yanayodhihirika kwenye macho yetu, yale ambayo watu wanayo, ni maisha yaliyojengwa nyuma. Kuna watu waliojenga kuta ndani. Kuna mtu anaweza akajengewa kuta awe mcheza ngoma kwenye maisha yake yote, anacheza ngoma, ngoma za kienyeji, anacheza ngoma hizo, anakuwa malenga kwenye ufalme. Wamemjengea ukuta, haoni kitu kingine alichofanya, manake wanamuibia kwenye nafasi alionayo. Haya ndio ambao unayaona ni wajenzi. Wanapojenga wanakupa na namna ya kuweza kukaa, wanakupa vile utakavyokuwa. Rahabu walipojenga ukuta, wao waliamuru awe kahaba, waliamuru awe kahaba kwenye ile ngome. Kuna watu wamejengewa kwenye maisha yao, alafu wameamriwa waishi kulingana na mjenzi aliyejenga. Mimi leo nataka tumfichue mjenzi aliyejenga na aliyetamka kwa habari ya binti huyo leo kwa jina la Yesu Kristo. Ndio huyo hapo, ndio huyo hapo, ndio huyo hapo mjenzi, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, babu, haya mambo yapo, mjenzi huyo, mjenzi huyo, mjenzi huyo. Babu amefanyaje? Babu amefanyaje? Nipunguzie kidogo kale kaala. Fichua Roho Mtakatifu leo ukuta. Alafu ngoja nikwambie kitu kimoja. Huyu binti hayupo hapa muda mrefu. Mungu anapoandaa kitu kwa ajili ya mtu atamvuta hata kama yuko mbali aje. Kwa nini? Amekusudiwa kwenye ujumbe huo. Maanake naweza nikasema ujumbe huu, huyu ni mtu wa kwanza ambaye Mungu amebeba kwamba alikuwa ni mtu wa maana aje kwenye ibada. Hayupo hapa muda mrefu, lakini leo kaja. Maanake ni siku yake. Wajenzi leo lazima waachie katika jina la Yesu Kristo. Nami natamka, babu, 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 umejenga nini ndani? Umejenga nini ndani? Umejenga nini ndani? Umebeba nini ndani? Nawapisha kwa Yesu Kristo. Naongeza moto, mtamke. Naongeza moto. Moto Bwana. Tamka. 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 Kwa jina la Kristo. Tamka. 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 Babu kafanya nini? Kafanya nini?
Mjukuu wake.
Anamtaka mjukuu wake.
Wazazi.
Eh? Nyimbo za asili, awe malenga. Awe malenga. Unaosikiliza, hebu nyimbo za asili, nani malenga? Nani malenga msanii wa nyimbo za injili? Za nyimbo za asili nani? Niambie Bwana, kweli niwahi kusikia
Alikuwa mwimbaji babu.
Babu. Uwe mwimbaji wa nyimbo hizo. Ucheze ngoma. Ucheze ngoma. Kwa nataka ucheze ngoma. Unaona sasa? Unaona? Unaona hivi vitu? Ndio maana wazazi nawaambia tusalini. Sasa utasema huyu anajifanyisha. Na amekuja leo. Ukuta. Bila kutoka kwenye kuta hatuwezi. Tumejengewa na wale tujengea wametamka uwe hivi. Rahabu Sema awe kahaba. Huyu amejenga, umemweka, kwa hiyo anatakiwa awe mcheza ngoma. Sasa kama mcheza ngoma atakaa na mume? Hawezi kukaa na mume. Hawezi. Kwa sababu kwenye ulimwengu ni mcheza ngoma. Angalia tabia za wasanii walivyo. Akifika sehemu ana mwanamke, akifika hapa na hawezi kaa na mwanamke. Kwa hiyo hii ndio asili. Babu kajenga. Sikiliza niwaambie. Niweke sawa hapa. Niweke sawa hapa. Mimi ni mchungaji. Nina watoto. Ngoja nikueleze hii uelewe. Alafu tuende kwenye kesi ya huyu. Mimi ni mchungaji. Nina watoto. Kesho na kesho kutwa wanangu wataoa, wengine wataolewa. Manake nitaanza kuitwa babu. Nikiitwa babu, kuna matamko ambayo ninatamka sasa hivi hata nikiomba kwamba kwenye uzao wangu Mungu inua watu watakao kutumikia wewe. Kwenye uzao wangu Mungu inua watu ambao utaweka kwa namna yako. Kwa hiyo kwenye uzao wangu natamani apatikane ama upatikane watumishi wa Mungu. Na mpaka kwa wajukuu kule waende wanapatikana. Hayo ndio maombi. Na kuna sadaka nazotoa. Kwa hiyo nawaunganisha. Yakifika majira watake wasitake, si babu yao nilitamka. Ni babu yao nilitamka. Kwa hiyo hiki ninachokitamka leo ninawajengea kuta. Ninawatengeneza hatima yao, kesho wao nani. Mbingu zinaandika, zinachagua miongoni mwao ni nani. Sasa kinachotokea kwa huyu, manake babu anapokuwa mcheza ngoma, hata mimi kwetu wapo. Babu yale anaweza akatamka kwa mapenzi. Umeelewa? Kwamba apatikane mtu atakayenilisi, atakayecheza kama mimi. Ni kitu ambacho kilikuwa kinamuingizia. Kwa hiyo anatamka katika namna ya kawaida, lakini lile neno alilotamka linakuwa sasa linafunga maisha ya mtu. Binti anatakiwa awe mcheza ngoma. Mcheza ngoma ataenda shule. Mcheza ngoma ataenda chuo. Mcheza ngoma hawezi kwenda sehemu. Maisha yake yatakuwa na mpaka. Sasa unachokiona hii, neno la Mungu linafichua wajenzi waliojenga, na imetamka baba aliyejenga. Kuna vyanzo vingi vya matatizo ukiviangalia kwenye maisha yetu vinatokana na watu waliotuzunguka, wa ndani, wa karibu, wanafanya mambo. Huyu anatakiwa awe mchezaji. Umeelewa? Ndio maana mimi nimeona wakati mchungaji wanaomba, mimi Mungu ananipa picha nyingine, ndio nikamwambia acha, ili hichi ninachokiona mkione na nyinyi. Ndio yale macho ya kuona kwamba nini kinachoendelea kwenye ulimwengu huo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Hatujamaliza Davidi kwa damu ya Yesu Kristo. Njoo hapa, hatujamaliza. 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 Wana malingo. Acha kabisa. Acha, unaona haya? Hayo mcheza ngoma. Unaona haya? Kwa jina la Yesu Kristo. Wanacheza. Kwa huyu wanaweza kubadilisha kawa na nini? Taje majina ya watu. Nani? Siko nani? Anaweza kawa Zuchu.
Acheni niende, acheni niende.
Uende wapi? Uende wapi? Uende wapi? Leo babu uondoke hapa. Leo tunataka tuvunje. Mmekaa kwa muda gani? Mmeingia mwaka gani ndani? Mmeingia mwaka gani ndani? Mingapi? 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 Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Nakuamrisha. Sema miaka mingapi? Miaka mingapi? Miaka mingapi? Miaka mingapi? Sasa unaona huyu Mungu ananipa taarifa nyingine. Miaka inahesabika. Miaka inahesabika. Kwa hiyo sasa kwa sababu haingii, wanaweza wakawa wanamfanya leo yuko hapa, kesho yuko pale. Siku zinazidi kupotea. Akai kwenye kusudi. Ila huyu ndani mimi nikimuona ana utumishi. Ana utumishi huyu mtu. Yaani huyu ni kama vile Yusufu alivyokuwa anaonekana ni mchunga nini?
Kondoo, lakini ndani yake ni mtu aliyebeba ukuu. Huyu mtoto ana kitu kikubwa, manake kikikaa huyu analeta heshima kwenye familia, analeta heshima kwenye ukoo. Kuna watu ambao wana vitu vikubwa na wanaonewa na adui. Huyu ana kitu kikubwa huyu. Kuna vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yake, vikienda vikitokea vinasababisha matokeo. Leo kwa jina la Yesu Kristo, babu, ninakuamuru uliyekaa ndani ya binti huyu, ninakuamuru leo, kila kuta uliyoijenga leo ninatamka kwa jina la Yesu Kristo, nabomoa ukuta huo, nabomoa ukuta huo, nabomoa ukuta huo. Leo namtoa nafsi yake, nafsi yake, choo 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 choo, ndio anatoka hivyo, choo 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 choo, huyo huyo huyo, choo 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 choo, namasakara musika na musika, unakuwa unasikia wewe, sio unasikia na kamera, rakabasika musika, hao rakapa le randa basika, randa basika, rekabasika, hiyo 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 hiyo, rakabasika, piga hao wajenzi hao, piga hao. Naona babu, naona mtu wa umri ametamka mke wangu, mke wangu. Unajua mtu aliyeolewa kwenye ulimwengu wa roho hawezi kuolewa kwenye ulimwengu wa mwili. Kwenye ulimwengu wa roho ana mume. Anaolewaje wakati ana mume? Anaolewaje wakati ni mke wa mtu? Leo leo aliyetamka, aliyetamka, aliyetamka na aliyejenga kuta, leo kuta hiyo, leo kuta hiyo, leo kuta hiyo. Unaona huyu kisichovunjwa hiki, watoto wanaowazaa kitakuwemo ndani yao, watakuwemo walevi, watakuwemo walevi. Unaona, watakuwemo walevi. Asili za wacheza ngoma ni walevi pia. Atacheza ngoma zake, lakini mwisho wa siku atakuwa mlevi. Hii ni roho ya ulevi iko ndani ya mtu. Tumetoka kwenye ile ya ngoma, roho ya ulevi ndani ya mtu. Naiamrisha hiyo roho, naiamrisha hiyo roho. Ona una nini tu? Naiamrisha hiyo roho. Unaona? Naiamrisha hiyo roho. Sigara, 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 roho, roho. Unageuka mtu kamera, unachukua kule mbele. Roho hiyo, roho ya sigara, roho ya ulevi, roho ya sigara, roho ya ulevi, roho ya ulevi, roho ya sigara. Leo, leo, wajenzi, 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 wajenzi. Kuna kitu hapa. Huyu asingekuwepo kwako. Kuna kitu kimoja kilifanyika hapa walipohamia eneo hili la Kivuko, ulifanyika na mabinti walio wengi wanawekewa hiyo roho sana. Sasa chokifanya hao, huyu wamemfunga kwenye mti, wahakikishe ile roho mpaka inaingia ndani. Unaelewa? Na hapo hakuwa kahaba tu, ila roho iliingia ndani ya ukahaba ikamfanya awe kahaba. Sawa. Eneo hili, moja kati ya changamoto zilizoko ni kuhakikisha mtoto anayezaliwa kwenye familia apoteze kesho yake. Wanapiga roho za uzinzi ndani, anakuwa haeleweki ndani.
Sasa hii kitu wameshindwa, na hii kwa sababu ya ile neema ambayo Mungu yuko ndani ya huyu mtu. Unavyomwangalia sivyo unavyomuona. Huyu mtu akisimama ana kitu kikubwa na ataenda mikoa na mikoa. Unaelewa? Sasa wamemfunga sehemu kwenye mti, kwa maana kwamba wako naye. Ataenda wapi lakini amefungwa kwenye mti. Toka hapo tuone kama amefungwa kwenye mti. Sasa yale ambayo mimi nakwambia kwenye ulimwengu wa roho ila kwenye ulimwengu wa mwili unaletewa wewe ili uweze kuyaona, yafanyike ushahidi kwako. Mimi nimetangulia kuona mti, ndio hicho unachokiona. Sasa unasema mchungaji, hii inakuwaje? Ndio hii. Ndio hii sasa. Ndio hii sasa. Unaona mtu uko naye, unaona anaenda, lakini amefungwa sehemu. Ameshikiliwa sehemu. Hawezi kwenda, miaka itaenda yuko pale pale. Atazunguka na kwenda yuko pale pale. Mimi nayaona hayo ndio ambayo nakwambia, na haya ndio ambayo nazilika. Amewekwa sehemu. Sasa angalia roho ya babu hakumtaka awe mcheza ngoma, ndani yake ana ulevi, ndani yake ana sigara, ndani yake wanamtaka awe mtu fulani, wamemfunga sehemu, wameshindwa. Na kuna watu waliotumwa wawe karibu na yeye ili wabadilishe mtazamo wake, lakini kuna neema inayomzunguka huyu mtu. Pamoja na kufungwa hivyo, Mungu anazuia. Anazuia. Kwa nini? Ana haja na huyu mtu. Na ndio maana ukija kuangalia huyu hata kwenye utumishi hawezi akakaa akatulia. Kuna vitu ambavyo vinamzuia kwa sababu ndio kusudi la Mungu liko pale. Maisha yako yako pale. Kwa hiyo anaondolewa. Kwa nini? Kuna vitu vilivyomfunga. Unaelewa vizuri? Kuna vitu vilivyomfunga. Amezuiliwa hatua zake. Na hata shuleni huyu hakutakiwa awe vile alivyokuwa. Huyu. Kuna watu wanazaa, unazaa watoto wengi, lakini kila mtoto wametofautiana neema. Huyu binti ana neema ya tofauti. Huyu mulike hapo, huyu ana neema ya kitofauti. Tunaona amezunguka, amerudi kwenye mti wake. Ataenda, atafanyaje? Anarudi sehemu kwenye huo mti. Niambie. Na waamuru mashosti zako. Kwa Yesu Kristo. Wanaanza kuchomoka ndani yako. Kwa Yesu Kristo. Chomoka ndani. Kuna watu ambao wanatakiwa ambatane nao. Huyu. Sema wataje. Sema wataje. Ametaja babu na hawa wataje. Kuna listi naiona. Naiona listi. Na kuna listi ya mabinti hapa. Sasa unakataaje? Unakataaje sasa? Unaanzaje kukataa? Unaanzaje kukataa? Unaanzaje? Wewe tulia hapo. Yeye kwani nafikiri anakurupukia tu mtu? Tunaongea hii ni michoro ya kichawi inayofunga watu kwenye ulimwengu bila kuelewa. Ni michoro. Sasa ngoja malize kunichagulia. Alafu nitakwambia kitu utakubali. Ndio maana hawa mimi hawa nawapenda sana na natamani Mungu awafungue hawa mabinti wazuri. Hivi kama sikupendi, sina kuulizaga mwanangu, kwani kutafutia hata sehemu ukajifunza cherehani? Sina nakuulizaga hivyo. Lakini wewe unanifuatilia. Sina kwambiaga unakausha. Anakausha. Yaani mimi huyu sio ndugu yangu. Nimeshamwambia mara nyingi, wewe nikutafutie sehemu hii nilipe. Mpaka mama mchungaji anamwambia mimi nikulipie ili ujifunze. Kwani mimi nikimsaidia huyu akafanikiwa, nimesaidia maisha yake pia. Hawezi kurubunika ovyo ovyo. Umeona haya mambo?
Hii ni icon ambayo inatumika kwa hawa. Haya. Kwenye hili anga ni joka aliyoko ndiye anayefanya kazi. Anachofanya kazi. Sasa ndicho anachokifanya kazi. Sasa ukiwaangalia hawa, mimi mabinti zangu nawafundisha. Sio nawachukia. Nachotaka nyinyi mpone na muwe vizuri. Ndio maana kama nachukia siwezi kumwambia Roda nikutafutie sehemu usome, kujifunza cherehani ni kuwapenda. Nawaambia somoni. Sasa unachokiona hawa amewataja, amewanyofoa. Ushirika uliopo nje na yale mambo yake mengine, au unakuja kuona walioshikwa hapa, anayeoperate hapa, aliyekaa kwenye kikiti maeneo haya, anawafunga mabinti walio wengi na roho ndani yake, ambaye yeye icon yake ni joka. Kila mchawi ana namna yake, ana silaha yake anayotumia, icon yake. Huyo ni joka. Sasa hawa aliowateua wako kwenye hiyo chama, icon yake ni hiyo. Nyinyi mnaweza msijielewe, umeelewa? Lakini tukuomba ni vitu ambavyo vinaeleweka. Ndio maana nikwambie sawa, sio kwa ubaya, umri wenu nyinyi mnaendana, ni sawa kuwa marafiki, umeelewa? Lakini hawa wakuja kuangalia kwenye vitu vya upuzupuzi, wote ni kama nini, wapo. Njoo ndugu yangu. Kama unapeleka. Yes. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika Yesu Kristo wa Nazareti. Na uende huo mti. Na uende huo mti. Mahali ulipofunga nafsi ya kwako, ninatamka kwa jina la kwako. Natamka kwa jina la kwako. Leo, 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 leo. Fire, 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 fire. Choka, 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 choka. Na siku moja nilikwambia hapa nipigana na joka. Niko kwenye maombi, vichwa vingi haina idadi. Choka, na nilipiga sawa sawa. Na ile ibada ilikuwa Jumamosi kuamkia, ilikuwa Jumamosi kuamkia Jumapili. Ilifanyika mambo makubwa sana hapa. Leo ninatamka. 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 Huyu bwana ilikuwa ni siku moja naenda kuchota maji sehemu. Mimi sitaji nisije nikasanua visima vya watu. Alikuwa anaenda kuchota sehemu maji. Kayachota sehemu hayo maji. Alipoyachota yale maji, kuna roho ambayo aliibeba. Alibeba. Ndio maana mimi nakushauri wewe unanitazama na ulioko hapa. Sio kila kisima unaweza ukachota maji. Kuna visima vingine vimewekewa maagano, zimewekewa roho. Anayetumia maji yale kuna roho anazozibeba. Kwa huyu alikuwa anachota maji hiyo siku, Mungu ananifunulia, kabeba akaenda, na alikuwa bado ni binti, inaonyesha nguvu, kwa bado ni binti. Mtu anapoanza kuzaa kuna nguvu zinaanza kutoweka. Ndio maana hata madaktari wanashauri mwanamke azae kwa nani kwa interval. Bwana pesa sana. Aha. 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 Sawa sawa. Sasa hizi ni lugha za rohoni. Kuyaelewa haya mambo ni magumu sana, lakini yanaeleweka. Kuna eneo moja mimi nilipomaliza kujenga hii madhabahu, nilienda lile eneo, ghafla nikaona mtu anakuja ile nashtuka kumkwepa hivi, mguu wangu ukawa umeteguka.
Na hiyo picha nayo kwenye nyimbo. Sasa huyu anachokifanya hapa, ninapelekwa kwenye lile tukio. Lile eneo liko hivi kweli. Liko hivi. Na lile eneo lina bwawa. Huyu hapo naona nakubali. Lina bwawa lile eneo liko hivi. Hata tukienda liko hivi. Lile eneo siku nimejenga madhabahu hapa walichukia. Na ile mimi nikaenda mguu kateguka. Mnakumbuka wakati nimeteguka mguu nilivyokuwa? Alafu ajabu, baada ya kuteguka mguu kilichotokea tena nikapanda pikipiki. Kuna mtu mmoja alinibeba, ni mzee wa kanisa la Mchungaji Kadume. Tunaingia mashapale, tunaiacha njia ya vumbi, boda moja moja akafyatuka, akaja akatugonga. Cha ajabu, baadaye niangukia hata mguu mwingine, mguu ule ule ambao ulikuwa unapona, ambao ulikuwa ushapona, ukateguka tena. Umeelewa? Sasa uanze kuona mipango kwenye ulimwengu wa giza au michoro ilivyo. Umeelewa vizuri? Sasa wiki iliyopita tuunganishe. Huyu hapa niliona zilikuwepo hizo video, niliona agano, nikaona roho ya chura mliona, nikaona roho ya nyoka kaiona, nikaona mwezi wa 4 wakati mvua zinaenda kukwama, nikaona kuna namna ambavyo wamepanga kwenye ile mvua huyu wamalize. Sasa ili wakumalize mwilini, wanapokumaliza mwilini, kinachotangulia rohoni wanakuwa wameshakumaliza. Ukisema naona huyu mtu kwamba kuna mauti kwenye ulimwengu wa roho ushamaliza, ila mwili umebaki. Sasa wakati naona maji, wakati tunaomba tukaanza kumuona huyo ile samaki anaogelea kutoka kwenye maji. Tulipokuja kumuuliza, aliporudi kwenye normal situation, akasema hivi, nilikuwa chini ya maji na nilikuwa na watu kwenye yale maji, niko na watu kabisa kwenye yale maji. Wakati naita njoo, wakaanza kunifukuza, manake wakaanza kupata shida kule, na wakajikuta ghafla yuko kanisani. Huyu hapa, sawa, huyu hapa. Hilo bwawa lile lina mambo, lile bwawa lina mambo. Msikilizeni, huyu hapa anakubalia, anawaambia lile bwawa lina mambo. Sasa connection hii, hawa kuja kuwafuatilia hawa kwa namna ya mwilini wako hivi, kwa namna rohoni ni mtu aliyechukuliwa. Unapozungumza mtu aliyechukuliwa, anaweza akawa anaishi, unamuona hivi anakula, lakini ameshachukuliwa. Imebakia kwenye utendaji wa muondoe tu katika mwili usimuone, ila ni mtu aliyeibiwa. Muona hayo mambo yalivyo, unaona hizo connections zilivyo, muona hayo mambo. Sasa leo, sasa leo, leta, leta, sasa leo, leta, leta, leo, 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 tunakuchoma leo, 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 tuachie siso leo, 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 tuachie siso. Vua, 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 kwa jina la Yesu. Vua, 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 kwa jina la Yesu. Vua, vua, toa katika Yesu. Ondoa Yesu. Ondoa Yesu. Ondoa moto Bwana. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Leo, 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 piga ukuta huo, piga ukuta huo, nafsi yako kwenye maji, maji uliyobeba kwenye ndoo, kaenda kuyaoga maji hayo, maji hayo, maji hayo, maji hayo. Leo navua ule utu uliokuvisha, narejesha nafsi ya kwako na kutoa, na kutoa leo, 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 leo kwa jina la Yesu Kristo, toweka, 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 toweka. Ali yeye anayelia anayeachwa, anayelia anayeachwa, sio yeye anayelia anayeachwa. Huyu ni mtu ambaye yuko mahali sasa, kuna mtu anamwacha leo, kuna pete imevuliwa, kuna mtu anamwacha, ndio unasikia hii kilio hii, kuna mtu anaachwa. Huu unaitwa mtoso wa kiroho. Mtoso wa kiroho huu anasema nitakuwa na nani? Kumbatio wa moyo wangu, kumbatio wa moyo wangu. Naiona hii hali, kumbatio wa moyo wangu. Kuna mtu anaachwa, huu ni mtoso wa Roho Mtakatifu. Kuna mtu leo anatoswa, alafu huyu binti akae kwenye hatima yake leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo na yamuru leo. Amna, umeshaka naye muda wa kutosha, umempotezea muda wake. Sio tunamrudisha awe mtu aende kwenye hatima yake leo. We ambaye unabaki hivyo, we baki. Unabaki na nani? Unabaki na nani? Unabaki na nani? Nisamehe, asamehe mtu. Leo kwa jina la Yesu Kristo navunja ukuta na Salimoni aliye wa binti huyu namuibua mahali popote. Mwanaume aliyeruhusiwa kuwa na mwanamke huyu, pepo, ndoa ya kipepo kwenye maji na kutenga mwanaume mahali popote, navunja ukuta, navunja ukuta na kutoa, na kutoa, na kutoa. Sikiliza. Hey, my goodness. Leo sitaongea kwenye simu. Niendelee na hiki sababu umefika, kuna kitu ambacho Mungu anaachilia. Naomba njoo tuombe hapa. Nashindwa kusimamisha hiki mpaka nikimalize. Kuna kitu kinaendelea hapa. Naomba nini umekuja nacho? Sasa unaona haya mambo. Yaani wewe unataka kuondoka, mimi nimejuaje? Wewe umetokea Mwanza, aishi hapa. Anataka kuondoka, nampa mkono ili aondoke. Ila mimi Mungu ananiambia kuna kitu umekuja nacho. Sasa nataka arudi. Nakwambia story yako. Kuna story inaendelea. Njoo hapa. Baba, nikulinganishe na nini? Ukuu wako ni wa ajabu sana. Mamlaka yako ni ajabu sana. Sikiliza. Nasikia sauti ndani. Mke wangu njoo hapa. Sijajua ila nasikia mimi na mke wangu Mtu anaitwa baba. Kuepuka kwa mtu anaitwa baba. Sasa nasikia hivyo ndani na kitu ambacho tunakwenda kufanya. Mwambie halo, naomba unichukue hapa mkono. Kwa uwezo wa Bwana ninaamuru miaka iliyokaa ninakuamuru. Joka, ninakuamuru, ninakuapisha, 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 ninakuapisha kwa Yesu Kristo, kwa Yesu Kristo, kwa Yesu Kristo, kwa Yesu Kristo, kwa Yesu Kristo. Leo bali lango ninakuita Elina, ninakuita leo, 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 fire, fire, napiga kiti cha ukuhani na wavunja hao kila kuta waliokuweka leo, na wapasua, pasua, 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 pasua. Ah! Ngoja, ngoja, ndio wanaondoka hivyo. Wanaondoka hivyo. Wanaondoka hao. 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 Hao, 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 hao. Katika jina la Yesu. Uwe huru. Piga makofi na wewe. Ni saa ngapi? Oh yeah. Saa 10 kasoro. Simama tumalize kwa kuomba hivi. Aha, sawa. Hebu njooni hapa na nyinyi washirika, tusiwaache. Tuwapitie hapa. Unanipenda kutoka moyoni. Kama unipendi sema kabisa sikupendi. Unanipenda? Useme kabisa kama unipendi, unasema. Na mimi nawapenda. Sasa kama ninavyowapenda na natamani mfanikiwe, msiharibikiwe. Nyinyi nikiwaacha mkaharibikiwa, na mimi na watoto wa kike wawili. Nikiwa na moyo wa nyinyi kutokutaka mkae kwenye mstari, manake hiyo mbegu naipanda kwa wanangu. Ndio maana ninawapenda pasipo unafiki. Unaelewa vizuri? Aha, sasa funika macho yako. Natamani Mungu akusaidie. Nyinyi watoto wazuri sana. Watoto wazuri na mna maisha mazuri tu. Na mimi nataka mkae kwenye pendo la Mungu na liwasaidie. Unaona huyu, mimi namwambia huyu usome nikulipie sehemu, hataki. Si, lakini sio kwamba yeye simlaumu. Kilichoko ndani kinazuia. Wanamwandalia mazingira ya kwao wanayojua. Bwana pesa sana. Lakini Mungu ni mwema. Binti yangu usome. Baba, katika jina la Yesu, leo ninatamka kwa uwezo wa Bwana, kila shetani anayekaa ndani ya mtu, mamlaka za giza zinazokaa ndani ya mtu, ukuta uliojengwa ndani ya mtu, leo natamka na wapisha, na wapisha waliokaa hao, wajenzi hao, waliokaa hao, waliokaa hao, waliokaa hao. Mama, nenda kwako, tutakukuta. Wewe nenda tu kwa kweli. Situmalize hapa, tutajua tutakujaje. Katika Yesu, nawapisha, nawapisha hao, nawapisha hao, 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 nawapisha hao. Ukuta huo, ukuta huo uliojengwa, huo, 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 ukuta huo uliojengwa huo na wajenzi hao, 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 hao. Hao wajenzi, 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 ninawaamuru, ninawaamuru, hao wajenzi, hao wajenzi, pigwa, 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 Kuna vitu ambavyo nataka kuviona kwako. Kuna vitu hapa. Kuna vitu. Ndio mimi. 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 Hey, hey. Ndio mimi. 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 Leo napiatua. Piga hao. Piga hao. Piga hao. Piga hao. Njoo. Njoo. Ndio mimi. Ndio mimi. Ndio mimi. Ndio mimi. Unajua kinachofanyika? Kwamba huyu ndiye anayetutesa. Ndio mimi sasa. Ndio mimi sasa. Ndio mimi. Ndio mimi. Ndio mimi. Na wafyatua. Na wafyatua. Mliokaa kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya Kristo. Fire, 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 fire. Kila madhabahu, kila madhabahu naiapisha, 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 naiapisha. Choka, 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 choka. Piga, piga madhabahu ya kwenu. Naivunja, naivunja. Piga hao, piga hao, piga hao, piga hao. Kwa jina la Yesu Kristo ninakunyonga, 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 ninakunyonga kwa jina la Yesu nakunyonga. Wewe tulia, wewe unaenda kumzidi hiyo, nakunyonga, asiondoke, nakunyonga, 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 nyonga, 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 nyonga kwa jina la Yesu na wanyonge mbali na kukosesha pumzi ya uhai, na kukosesha pumzi ya uhai, uhai ndani, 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 na uondoa uhai ndani, ndani. Naishi na watu walioolewa. Naiona simu. Naiona simu. Naiona simu. Naiona simu. Nampiga huyo. Nampiga huyo. Nampiga huyo. Nampiga huyo. Nampiga huyo. Nampiga huyo. Unaona kinachofanyika kwenye hili anga? Icon inayotumika ni joka. Kuna mchawi mmoja yuko. Kwa hiyo anachoingia ndani ya mtu, kuna namna anavyotaka awe, lakini anakuwa na icon yake, utambulisho wake. Kwa hiyo kama huyu anaweza kaa anasoma asisome, akakimbia kuchukuliwa na mwanaume hivyo. Na huo ndio mkakati uliopo. Ndio vitu ambavyo vinafanyika. Picha yake inapotezwa. Unaona hiyo kitu? Leo mwanaume wa kuzimu, utoka kuzimu huyo, utoka kuzimu huyo, na mfyatua leo, fyatuka leo, toka ndani, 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 toka ndani. Fire, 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 fire. Wewe unapeleka wapi mgeni wako? Wewe nenda bwana, huyo mwache. Huyo mwache. Wewe unakubali. Kuna vitu vingine ukiingia sehemu usikubali mwenyeji akakuondoa. Hujatamkiwa jambo.
Mungu kuleta hapa hajakuleta tu hivi hivi. Kuna jambo la kwako lazima uondoke nalo. Ya ulimwengu tuyaache. Yaani haujaja kwa bahati mbaya. Liko jambo lako. Utoke nalo leo. Baba, katika Yesu, leo ninatamka na wanyonga hao, na wanyonga hao, na wanyonga hao kwa damu ya Yesu, na wanyonga hao, nyonga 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 hao kwa Yesu Kristo, nyonga hao, nyonga hao, rita pasika hao, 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 na waamuru da, hautakuwa roda tena, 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 hautakuwa, hautakuwa, hautakuwa kwa jina la Yesu, hautakuwa roda tena katika jina la Yesu Kristo. Ninataka uwezo wa Bwana ukae ndani yako. Ninakufuta leo kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo. Hawatakuona kwa jina hilo, hawatakuona kwa jina hilo, hawatakuona kwa jina hilo. Upokee uzima katika jina la Yesu Kristo. Uwe kama mwanamke aliye Esta aliyekomboa taifa la Israeli. Pokea uzima katika jina la Yesu Kristo. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kila mamlaka na kila falme zinazotenda kazi ndani ya mtu leo ninaziamrisha kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kila mamlaka, kila mamlaka, kila mamlaka, kila mamlaka, ndoa za utotoni, ndoa za utotoni, naziamrisha, naziamrisha maroho hizo zinazoingia kwa namna rohoni leo naamrisha, naamrisha, naamrisha kwa Yesu Kristo, naamrisha hao, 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 hao. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, leo kwa jina la Yesu ninaharibu kila kuta waliokujengea katika jina la Yesu Kristo. Hiyo kuta, hiyo kuta, hiyo kuta. Watu wangu nao hii. Baba na Yesu, katika Yesu, leo kila kuta iliyojengwa juu ya binti huyu ni binti mwenye hatima njema, ni binti mwenye kesho yake, ni mama anayetakiwa kuwa na familia, ni mtu muhimu sana kwenye taifa hili, ni kiongozi. Ila roho zinazojenga kuta ndani ya mtu leo ninatamka hizo kuta, hizo kuta. Nyie watu nyie, leo, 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 waliokujengea kuta, waliokujengea kuta mahali popote, mahali popote, leo natoka, leo natoka kwenye hiyo ngome walioijenga, kwenye hiyo ngome walioijenga, kwenye hiyo ngome walioijenga, kilichojengwa ndani ya kilichojengwa ndani ya mtu huyu, ninakiamuru, ninakiamuru kwa jina la Yesu, ninakiamuru, nakiamuru, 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 kila kuta, kila kuta, kila agano, kila agano lililowekwa, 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 Viti vya enzi, viti vya enzi kwenye maji hivyo, kwenye anga hilo, kwenye anga hilo, viti vya enzi. Wewe unamtoa mwenzako kwenda wapi? Viti vya enzi, viti vya enzi, na wapiga hao, piga hao kwenye anga, kwenye maji, kwenye maji, kwenye maji, kwenye maji, kwenye maji. Leo, leo natamka uzima.